Lakini alhamdulillah kwa kiasi fulani ni kundi ambalo linalokuja kasi zaidi.
Sawa sawa.
Na Mazauzi Lunch Party ni Mazauzi ni watu ambao walikuja kabla yetu bila shaka. Kwa hiyo sisi tunashirikiana, tuna mfumo wa kushirikiana katika kila sekta, kila crew. Yaani sisi hatuna ule utofauti wa kusema crew fulani hatuna mahusiano nao. Unapozungumzia Mazauzi, basi unakuta kamati nzima ya Mazauzi, usishangae kuiona Mtasha Crew. Kwa hiyo Mtasha Crew imesheheni katika sehemu nyingi sana na ipo kila sehemu. Nadhani nitakuwa nimekujibu.
Okay, kwa hiyo maanake sasa hivi kikubwa ambacho tukitegemea kutoka kwenu ni tamasha hilo la kusherekea mwaka mmoja wa Mtasha kwa mafanikio ambayo mmeyapata.
Ndio, mwaka mmoja tuliyopata.
Mafanikio ambayo tayari mmeshafanikiwa mpaka hivi sasa unayoyazungumzia wewe mpaka mnakwenda kusherekea ni mafanikio gani?
Ndio, kwanza jina lime kwa kiasi fulani brand imeonekana na mafanikio yapo mengi, lakini miongoni mwa mafanikio tumerekodi kasida 8 na tumezifanyia video kasida 5 ambazo tukaweka mipango kwamba hizi kasida 5 ndio zitakuwa albamu.
Okay.
Kwa mafanikio makubwa ni kwa kipindi kifupi kufanya kazi 5 bora, kazi 8 bora na kuzifanyia vizuri zaidi kazi 5.
Unapozungumza kazi tano bora, huo ubora umethibitishwa na nani mpaka mkajiaminisha kwamba hizi kazi ni bora? Ubora mnajipa nyinyi wenyewe kama Mtasha au mlipeleka wapi mpaka mkaambiwa hizi kazi ni bora? Kwa sababu kila mtu akiwa anafanya jambo hujiaminisha yeye mwenyewe, lakini majaji ni huwa ni wale walaji wa ile kazi.
Ndio,
Sasa mmemlisha nani kazi yenu akaamini kwamba hii kazi ni bora?
ndio,
Kwa sababu hata unapopika chakula ili uweze kusifiwa kwamba hiki chakula ni kizuri, aliyekula ndio mwenye kutoa matokeo kwamba da, umepika vizuri, chakula kizuri sana.
ndio, ndio.
Sasa kazi bado hamjazirelease hivyo, video amesema bado hamjaziachia, tayari mnakwenda kujipongeza kwa kazi nzuri.
Mashallah, mashallah. Ndio, ndio.
Huo uzuri umepimwa na nani?
Kama ulivyosema kwamba lazima haonekane ule mlaji asifishe chakula. Sawa? Nadhani sisi tuna fans. Tumeachia hizi kasida kwa audio, lakini kwa uchache wetu na mwanzo wetu, yani udogo wetu, umeonekana kasida zimependwa kwa kiasi fulani na asilimia kubwa sana mikoani. Na kusema kwamba hii kazi bora imethibitishwa na nani? Kwanza tumethibitisha sisi hizi kazi za Mtasha Crew ni bora. Sasa tumethibitisha sisi hizi kazi ni bora, japokuwa mipango bado tunawekea mipango zaidi hizi kazi ziendelee kufika mbali.
Kwa maana yake kazi zenu zimepokelewa mkoani sana kuliko hapa mjini.
Kazi zetu zinapokelewa kote, lakini kulingana na
Kipimo mlichokitumia ni kipimo gani?
ndio
Yaani kusadifu kwamba hii kazi imepokelewa na ipo katika ubora. Mlikuwa mkitumia njia gani? Na umeniambia bado hamjazipeleka kwenye media kuzipromote na kuzitangaza.
ni kweli bado hatujazipeleka katika media, lakini kuna baadhi ya audio tayari zishafika katika media, hususan Morogoro, imefika Mbeya, na kwa Mwanza ilifika kazi ya Yaniliza kule na ile ya Ramadhani. Kwa wasikilizaji wa hiyo mikoa ndio tumepata statistiki zao, bwana, wanatupongeza, kazi nzuri, na tumesifia hizi video zetu kwamba ni bora kwa tulivyojipanga, na mtaziona bora zaidi pale tutakapoziachia.
Okay. Unapozungumza ubora wa kitu lazima uwe ujifananishe. Unapotaka kusema Mtasha Crew ni wazuri, lazima ufanye comparison, mzuri kuliko nani. Unapotaka kusema Omary ni mweusi, lazima useme mweusi kuliko nani. Ukisema Omary mweupe, ni mweupe kuliko nani. Sawa? Uzuri wa kazi zenu mmejifananisha na nani, mkaona za kwenu ni bora kuliko za mtu fulani?
Mimi naomba hili jibu watalijibu fans wenyewe pale ambapo video zitakapotoka. Siwezi kusema ni nani na nani ni bora, wote ni bora mashallah. Lakini Waswahili wanasema mwamba ngoma huvutia kwake. Lakini ambao watakaothibitisha kuwa ni bora ni wale watazamaji.
Kwa hiyo kumbe umeanza kusema bora kabla mjaziachia. Mitazamo yenu kama Mtasha ndio imewaainishia kwamba kazi mlizofanya ni nzuri.
Ni nzuri. Na lazima kwanza ujikubali, uamini kile ulichokifanya, ndio wale wengine watakuwa.
Basi sawa bwana, mimi nikushukuru sana, nikutakia majukumu mema, lakini pia maandalizi mema kuelekea mwaka mmoja wa Mtasha Crew.
Shukrani sana, jioni njema.
Nawe pia.